Watu wengi hawawezi hata kufikiria bilioni 1 ya dola inaonekanaje, lakini kwa Pablo Escobar tatizo halikuwa kutengeneza pesa. Kipindi Medellín Cartel ipo kwenye peak, biashara yake ilikuwa inamletea mamia ya mamilioni ya dola kila wiki na zote in cash. Ndugu yake aliyekuwa accountant aliwahi kusema walikuwa wanatumia takriban dola 2,500, takriban milioni 6.5 Tanzania shillings, kila mwezi kwa kununulia rubber bands tu za kufungia maburunguti ya fedha. Walikuwa na fedha nyingi kiasi kwamba walihifadhi kwenye maghala, nyumba za siri na hata kuzizika chini ya ardhi. Panya na unyevunyevu vilikuwa vinaharibu fedha. Inakadiriwa kwamba walipoteza takribani dola bilioni 2 kila mwaka. Pesa hizo zilikuwa zinaharibika kwa unyevunyevu na kuliwa na panya, zinaharibika kabla hata ya kuhesabiwa. Na hapo ndipo inabidi uelewe ukubwa wa himaya ya Pablo Escobar. Tatizo lake halikuwa kutafuta fedha, bali kuzihifadhi.